Samuel Gitonga na Kezia Wambui walikuwa tayari wameshakubali hatma ya kuwalea watoto wao walemavu baada ya kupata watoto watatu walemavu wa cerebral palsy kufuatana.
Kimbieni basi.
Hiyo ilikuja tu Mungu tu akitaka tu kujionyesha sasa nguvu zake. Kwa hivyo wakati tulipata mtoto wa kwanza, tukapata wa pili, nilisema wacha nigojee sababu za Mungu.
Lakini hawakuwa na habari kuwa mtoto wao wa nne angezaliwa bila hali hiyo. Kwa miaka mingi familia hii ilipata matatizo ya gharama ya kuwalea wana wao ambao hawajaweza kupata shule ya kusomea.
Watoto hawajui kujipeleka choo, hawajui kujipea chakula, na wapee chakula kwa kuwatoa choo ni mimi nawatoa.
Umaskini umekuwa kikwazo kwao na familia nyinginezo zinazolea watoto walioko na hali kama hii inayotokea mtoto anapozaliwa na kuvilemaza viungo vya mtoto. Kwa sasa familia hii inaishi katika hali ya kuwategemea Wasamaria wema kuwasaidia katika vitu vitakavyowasaidia katika malezi. Lakini baada ya mtoto huyo wa kike kuzaliwa, matumaini yamerejea nyumbani kwao. Watoto wanaozaliwa katika hali hiyo wamejipata wakitupwa, kuuawa, kufichwa na jamii inayowataja kama laana. Lakini Bwana na Bi Gitonga wamewalea wana wao wa umri wa miaka 15, 13 na 10. Agnes Penda, KTN News.